Hizi ni nafsi, yaani hawa mabinti wamekufa. Mwamba akiwa anakaa pale kijijini, hawa mabinti akatokea. Kuangalia akaona ni kama nawajua. Akiwa anataka kuwasalimia pale, mabinti wakasogea nyuma kidogo. Sisi ni nafsi, hatuko sawa kama wewe. Hakikisha baba anajiandaa kufanya mazishi yetu, lakini hatutaki. Tukizikwa hatutapata namna ya kulipiza kisasi kama inavyowezekana. Toka hapa kijijini, uondoke pale mjini, uzuie baba kufanya mazishi yetu, maana tunataka kulipiza kisasi. Baba ametoa kafara kwa ajili ya utajiri wake. Kumbuka kufinya eneo subscribe, kisha gusa alama ya kengele inatokea hapo chini. Twende na movie. Movie inaanzia hapa kijijini. Hapa kuna msiba. Ghafla kuna mwamba ni tajiri alikuwa anaishi mjini. Amekuja hapa kamkuta kaka yake akasema, Jidena, haitawezekana. Huwezi kuingia hapa. Wazee wanalalamika. Kwa nini unasema hawezi kuingia hapa? Hakuchangia chochote wakati baba alikuwa anaumwa, na baba leo amekufa, amekuja hapa kufanya nini? Jidena akasema, nipishe. Haifani, mimi nataka niingie. Haifani akasema haitawezekana. Unaingia kwenda wapi? Huwezi ingia kwenye hii nyumba. Baba amekufa, hukuwahi kuchangia chochote wakati alikuwa hoi, na umekuja hapa. Ikabidi sasa Haifani asimame pale mlangoni amzuie Jidena kuingia. Jidena ni huyu sasa amevalia miwani. Haitawezekana. Jidena anamwambia Haifani, naomba niingie niangalie mwili wa baba yangu. Haitawezekana, huwezi kuingia. Mimi unanijua na mimi hujanijua. Ng'amba kakasirika pale akarudi nyuma sasa kwenye gari kuichukua pale silaha. Sasa Haifani akaingia pale nyumbani haraka haraka akaleta panga. Ng'amba akaja akiwa sasa na bunduki pale. Mkewe akapiga magoti pale akasema, hapana, usiue mtu, usifanye vivyo unataka kufanya. Tafadhali usifanye hivyo. Sasa wazee wa kijiji wakampata pale Haifani. Haifani, unataka kumkata mtu? Mimi wacha nimkate, nionyeshe nyama hapa, wacha nimkate. Wazee wa kijiji wameogopa. Kwa kuwa Jidena alikuwa anampenda sana mkewe, ikabidi sasa punguza hasira pale. Wakaweka amani sasa, wakaanza kuongea. Umefanya nini? Umekosea sana. Jidena, ungefanya vizuri kaja kumwangalia baba yako wakati alikuwa anauma. Jidena kalalamika akasema haitawezekana, mimi nilikuwa na kazi mingi sana. Wakalalamika, na leo umekuja kufanya nini? Sio ndio endelee na hizo kazi? Hapana, nimekuja kwa msiba wa baba yangu. Sasa Haifa alikuwa amekasirika sana, akasema haitawezekana, hautaingia kwenye hii nyumba na mazishi ya baba yangu sitaki uwepo. Mimi nitamzika mwenyewe kwa sababu wewe umeutelekeza sana. Movie inatuonyesha sasa wakati baba alikuwa anauma sana, Haifani na wadogo wake sasa walikuwa wanamsaidia baba yao, wakamfikisha ndani ya gari na kumpeleka hospitali. Sasa Jidena anashtakiwa kuwa sasa hajaweka hata na shilingi 5 kwa ajili ya kumtibia baba yake. Ilikuwa ni ngumu kuelewa. Sister wa Jidena tena na Haifani walikuwa wanalia sana, wakasema amepata pesa akasahau alipotoka, ametuacha huku kijijini na leo amekuja kufanya nini? Haitawezekana, hawezi kumuona sasa mwili wa baba yetu, haitawezekana. Ikawa ni ngumu sana. Movie inatuonyesha Jidena amefika pale mjini, mkewe analalamika, ulikuwa unataka kumpiga mtu risasi? Nishakwambia kuwa ukienda na hiyo bunduki yako kitakuwa kibaya sana. Nani akakupa ujasiri wa kutunza hiyo bunduki? Jidena kaona mkewe sasa analalamika sana, ikabidi atoke pale sebuleni na kuondoka pale chumbani. Kumbuka kufinya eneo subscribe, ikisha guza alama ya kengele inatokea hapo chini ndio tufike mbali zaidi. Usisahau kulike. Dada wa kazi akaja. Ah, madam, tunapika nini leo? Pika unachotaka. Madam alikuwa amekasirika sana. Alikuwa na watoto wawili wa kike. Sasa wakaja wakasema, mama vipi? Mama akasema mimi niko poa. Oh, mama mlienda kijijini? Ndio tumeenda kijijini. Mmeleta nini kwa ajili yetu? Ah, watoto tulikuwa tumeenda kwenye msiba, hatukukumbuka kuleta kitu. Watoto wakakasirika. Baba yupo wapi? Yuko pale chumbani. Sasa watoto wakaenda haraka haraka wakadondoka pale chumbani. Kweli Jidena ni kuwazawaza, hajachangia chochote kwa ugonjwa wa baba yake. Akiwa anawazawaza kidogo, watoto wake wakaingia, dadi. Baba ikabidi sasa akumbatie kwa bashasha kubwa sana, kama hakuna kilichofanyika pale kijijini. Walianza kuongea, baba uko sawa? Mimi niko sawa, niko fresh. Sasa nyinyi mko poa? Baba tuko poa, tuko sawa. Hakuna shida yoyote. Lakini baba, umeleta nini kutoka kijijini? Baba akamwambia kuwa hajaleta chochote, maana alikuwa ameenda kwa msiba wa babu yao. Watoto walikuwa wanampenda sana baba yao sasa, kwa sababu alikuwa anaongelesha sana, akawapa na muda wa kuongea kuliko sasa muda mama alikuwa anawapatia wao watoto. Waliongea, baba ni kama tu mama amekasirika. Baba anasema hapana, msijali, ni huzuni. Ni huzuni, si mnajua tumepoteza mzazi. Ah, mama ako na huzuni, msione kuwa amekasirika. Baba hataki kusema ukweli kuwa sasa huko kijijini ilikuwa ni vita kubwa sana. Baba akaongelesha pale vizuri watoto wakamkubali, akawakumbatia wakaondoka. Baba akabaki kwenye mawazo. Huku nako getini sasa kuna gari la kifahari linaingia pale, mlinzi akiwa analiongoza akasema, pita huko, ebu pita pale, pake pale.
Sasa kuangalia walipotoka ndani ya gari, mlinzi akaona kweli wanafahamiana vizuri. Kumbe ni wewe, ni mimi, bado uko hapa? Ndio niko hapa. Mko na nini? Simunisaidie basi hata pesa ya kununua soda. Inaonekana kuwa sasa hawa wameingia sasa na mlinzi wanajuana vizuri. Akampatia kibunda pale, ikiisha wakaondoka. Mlinzi akasema hii yote ni ya kwangu? Ndio ni ya kwako. Inaonekana kuwa hawa jamaa wameingia hapa wana pesa. Walipofika pale sebuleni wakaja kumjulia hali sasa mwamba anaitwa Jidena. Jidena, vipi? Tumekuja kukupa pole. Muda mrefu bwana. Hatukuonekana huko kijijini, lakini tumesema wacha leo tukuje kwa sababu leo tuko na ofa. Vipi? Ilikuwaje? Ilikuwa ni poa, hakuna chochote kimetokea kibaya. Walivyoongea sasa, wakimaliza kuongea ikabidi Jidena awasindikize kufika pale mlangoni. Walipofika sasa wakamuaga pale, ikiisha Jidena akabaki pale na kurudi pale nyumbani kwake. Jidena ikiwa amekaa pale chumbani, kuna mamake zake akatokea akasema, Jidena, wewe uruhusi kufanya chochote kwenye mazishi ya baba yako. Hakikisha asizikwe, maana akizikwa itakuwa ni ngumu zaidi. Wewe utakufa. Hakikisha asizikwe. Mimi ndio nitakupa ruhusa ya kumzika. Ghafla mke wa Jidena akawa amesikia. Sasa ulikuwa unaongea na nani? Nasikia tu ni kama ni sauti ya kike. Hakuna sauti ya kike hapa chumbani. Mama akakagua nyumba mzima akiwa anaangalia aone kama kuna mtu, lakini aone mtu yoyote. Huyu mama kizee anaona sasa yule mke wa Jidena, lakini mke wa Jidena hana uwezo wa kuona mizimu. Yaani huyu mama ni mzimu. Akarudi, aha, kuja tuende kula. Hapana, sitaki kula saa hii. Enda ukale uende ukalale. Kwa nini sasa? Kwamba ulikuwa unaongea na nani? Sijaongea na mtu yoyote. Mama akaanza kulalamika. Kweli kwenye nyumba kuna mauzauza kweli? Hakuna mauzauza yoyote, hakuna mtu. Pale sasa mama kizee akaona muda umekuwa mrefu, akatoweka zake. Sasa mke wa Jidena akaanza kulalamika. Mimi nilikuwa nasikia sauti ya kike hapa. Wacha mimi niende nilale, lakini nimesikia sauti ya kike hapa. Sasa mke akaondoka. Movie inatuleta huku kijijini sasa. Ng'amba anamwambia haitawezekana. Mimi hakuna haja kumsubiri Jidena. Jidena sasa ametutelekeza vibaya sana. Kipindi baba alikuwa anaumwa, lazima tuwafanye mazishi. Wazee ni kucheka, haitawezekana. Unajua kwa Jidena ako na pesa mingi sana, anaweza wachangia pakubwa sana. Hapana, sisi hatumtaki, hatumuhitaji. Wazee walivyoona sasa Aifan amegoma sana kumuita Jidena, ikabidi wasepe zao sasa Jidena abaki pale na wadogo zake. Mzee, mumeondoka, tutafanya mazishi ya baba yetu vizuri tena, itaenda kwa utaratibu, lakini hatumtaki Jidena maana ni yeye anahusika na kifo cha baba yetu. Ilikuwa ni ngumu sana kuelewa. Movie inatuleta huko nako upande pili akiwa anaongea. Sasa tutafanyaje? Uko na pesa? Mimi sina pesa, lakini marafiki zitatuchangia, tutamzika baba yetu kwa amani. Huko nako upande wa pili sasa baba anaongea na mabinti zake pale. Hizi binti ni mapacha. Baba, tunataka nguo kwa siku yetu ya birthday kwa sababu zile tulikuwa nazo ni zimezeeka sana. Ikabidi wamuonyeshe nguo zenye wanataka. Ghafla baba anaitwa kwenye simu. Akasikia story inasema kuwa Jidena sasa na wadogo zake wamefanya mazishi ya baba yake. Kumbuka kwamba kwa sasa mamake zee, yani yule mzimu, amemwambia sasa huyu Jidena asifanye mazishi ya baba yake, maana akifanya mazishi ya baba yake kitakuwa kibaya zaidi. Ikabidi baba aondoke pale sasa, mabinti waendelee kuangalia kwenye simu. Baba anaingia kwenye gari, ikabidi sasa aongee kwenye simu akiwa na hasira sana. Ghafla akiwa anaongea kwenye hasira sana, baba yake akamtokea. Kuangalia nyuma kidogo akaona mwili wa baba yake. Alivyoona mwili sasa gari ikakosa mwelekeo pale, akashituka amefanya ajali. Sasa itakuwaje? Ametoka ndani ya gari akafanikiwa kutoka akiwa mzima sana, lakini ameumia vya kutosha. Akakaa pale barabarani. Kuna jamaa fulani walikuwa wanapita wakamuuliza, vipi imekuwaje bosi? Umefanya ajali, tukusaidie nini? Baba kadai ya kwamba kuwa anamuita msaidizi aje kumsaidia sasa amfikishe pale nyumbani. Movie inatuleta hapa mjini. Mke anamuuliza, bwanangu ilikuwaje sasa? Mwamba anasema kuwa alikuwa anaendesha gari, baba kamtokea. Sasa amekutokea kwambia nini? Inaonekana kuwa sasa huyu mwamba hataki kumwambia mkewe kilichotokea, yani kuwa sasa anaweza kuwa yeye ni mhusika mkuu wa kifo cha baba yake. Mkewe inazidi kumchanganya sana. Niambie sasa, eti babaka amekutokea, mimi niache naye tu nikapumzike. Okay, enda ukapumzike, utaongea kesho. Anakuja hapa chumbani akiwa amesimama pale, yule mama kizaa akamtokea. Jidena, najua kwamba kwa sasa umenikosea. Hapana mkuu, mimi sijakukosea. Sasa mbona ukamzika baba yako? Mimi sikujua. Sasa wadogo zangu ndio wakamzika baba yangu na mimi nimesikia tu ikiwa imeisha. Haitawezekana. Hebu angalia nafsi ya babako ndio ile pale. Iko wapi? Jidena kuangalia kwa akamwona baba yake amesimama. Kuna kitu ambacho tunataka ufanye. Akaipoteza pale haraka haraka. Lazima sasa ujiandae kwenye adhabu. Adhabu gani? Mimi niambie, utanipa adhabu gani? Wewe utaipata tu. Kuna wakati utaamuka utakuwa bubu. Hautaweza kuongea chochote. Utakuwa sasa umeanza hiyo adhabu.
Ghafla sasa mama kizee akapotea. Baba alivyoamka sasa anamuita mfanyakazi, lakini akaona sauti haitoki. Madam akaja akasema, vipi umekuwa bubu? Akamwambia mimi nimekuwa bubu. Umekuwa bubu? Ebu ongea basi. Baba si wa kuongea wala nini, sauti haitoki hata kidogo. Watoto wakaja kumwangalia kaona kweli baba sauti haitoki. Ikabidi sasa mama awapigie wale washikaji waje kumjulia hali sasa huyu Jidena, yani mumewe. Mfanyakazi akaja, vipi? Hawezi kuongea, hawezi kuongea. Mama anasema toka hapa. Nani kakupa ujasiri kuja kuniuliza vitu kama hivyo? Pale sasa mfanyakazi kaondoka. Wale washikaji sasa wa Jidena wakaja wakasema ilikuwaje? Mama kadai kuwa sauti haitoke. Washikaji pale ni kushangaa, hakuna cha kufanya pale. Movie inatuleta huko nako upande wa pili. Haifan anamfokea sana mjomba wake. Wewe ndio ukaenda kumwambia Jidena kwa tumefanya mazishi ya baba yetu. Ndiyo mimi nikamwambia. Sasa ulikuwa unataka mimi ninyamanze, nisimwambie chochote? Nimemwambia mimi. Ehe, mjomba, unajua kwa sasa Jidena ndiye sasa anahusika na kifo cha baba yangu. Umesemaje? Atanahusika na kifo cha baba yako? Haitawezekana. Unamwekea Jidena. Ikabidi sasa mzee atoke pale haraka haraka kwa sababu alikuwa anaona Haifan amekasirika vibaya. Mfanyakazi hapa sasa analalamika na mlinzi. Eti boss tulikuwa tunampenda, hawezi kuongea, hasemi chochote. Wewe umemuona? Ndio nimemuona. Hawezi kuongea hata chochote. Mimi naona tu ni kama hii nyumba iko na mauzauza. Kesho wamepigana, leo wamepigana, amekuwa bubu nini na nini. Inaonekana baba akiwa amekaa pale sebuleni wakiwa wanakula sasa na watoto, ghafla akamuita mfanyakazi. Kweli inaonekana kuwa pale nyumbani amani imerudi tena na furaha kubwa sana. Watoto wanasimama sasa na mama wanamkumbatia pale, baba umeweza kuongea? Baba umeweza kuongea? Ndiyo nimeweza kuongea. Kweli ni furaha kama yote. Hakikisha kama umeshafinya neno subscribe, maana subscribe yako sasa na kubonyeza alama ya kengele itakuwa sasa ni msaada mkubwa kwenye channel yetu. Huko nako chumbani baba anaonekana akiwa anamuita pale mama kizee. Ghafla mama kizee akawa sasa amefika pale eneo la tukio, akasema vipi, mbona unaniita? Asante sana na kushukuru kwa sababu nimemaliza adhabu yangu ulikuwa umenipa. Sasa kipi unataka tena nifanye? Mama kizee akadai kuwa Jidena amekosea sana masharti yao. Akasema umekosea sana masharti yetu, lazima sasa jiandae kutoa kafara nyingine. Kafara nyingine tena? Kafara ya nini? Kwani mimi ndio natoa kafara kubwa sana kwenye chama chetu? Sasa pale mama kizee akatoweka zake. Inaonekana sasa baba akiwa anaongea na washikaji wake kuwa anataka waje nyumbani waongee kama tunavyoongea. Haitawezekana. Wakati mnipeleka kwa mama kizee mlikuwa mnasema kuwa sasa hata niitisha chochote. Ghafla kaniambia nimtoe kafara mama yangu, nikamtoa. Mara ya pili nimtoe kafara baba yangu, nikamtoa. Tena amesema kuwa sasa anataka nitoe kafara nyingine kwa ajili ya kuzuia sasa nafsi ya baba yangu isije kuniua. Mimi nitafanyaje? Mwamba, unajua kupata pesa sio kitu rahisi. Uko na nyumba, uko na gari, uko na kila kitu, lazima utoe kafara nyingine. Maana usipotoa kafara nyingine kitakuwa kinakuumba, baba yako atakuja kukuua. Ng'amba ikabidi arudi pale nyumbani. Alivyoingia pale chumbani, anaangalia kitandani pale, kaona nafsi ya baba yake imekaa kitandani. Anapiga sauti, baba, nataka nijieleze. Haraka haraka anakimbia tu akiwa anataka kufungua mlango, kaona sasa baba amefunga mlango. Ng'amba anasema mama kizee, mama kizee, kuja unisaidie, baba amekuja, amerudi tena. Baba anatoka kitandani akawa anamsogea pale Jidena. Jidena, njoo tuongee. Baba, naweza kuambia kitu kimoja. Mama kizee, mama kizee, akamuita mama kizee pale. Mama kizee akatokea pale, akaizuia sasa nafsi ya baba yake ikaondoka. Umeona kuwa baba yake anataka kukuua, lazima utoe kafara nyingine. Sasa nitoe kafara nyingine aje? Mama kizee anadai kuwa sasa anataka atoe kafara mapacha zao. Baba haelewi. Huko nako sasa, kwa sababu wafanyakazi walikuwa wanasikia tu sauti, mlinzi akawa anasema, ebu panda nikupandisha uangalie tu juu uone kipi kinatokea. We mimi niache. Ah, nataka kunishikashika makalio. Baba analalamika anasema, mama kizee, haitawezekana. Siwezi kuwatoa kafara mapacha zangu. Usipowatoa kafara, baba yako mwenyewe atakuoa. Kumbuka kwamba kwa sasa umekosea masharti yetu. Uko na siku 7 peke yake. Ng'amba kaona kinaumana. Amekuja sasa na kuongea na washikaji. Kila siku mlikuwa mnaniambia kuwa mama kizee hana mambo ya ushirikina, ni kunipatia pesa tu na kufurahia maisha. We mwamba, uliona wapi sasa pesa za bure? Haitawezekana. Muende mwambie kwa mimi siko tayari kuwatoa kafara mapacha zangu, nawapenda sana. Nimetoa kafara mama yangu, baba yangu, tena na mapacha zangu. Mabinti napenda sana. Nimetoa kafara nyingi kuliko zenye nyinyi mlitoa. Mimi siwezi kuwatoa kafara watoto wangu. Mwende mkamwambie mama kizee na siku nyingine asije kunizoea. Kweli Jidena amekasirika sana kwa mambo ya ushirikina. Sasa mama akiwa anaongea na mabinti akasema, mama, nimepata ndoto mimi, baba kanitoa kafara nikafa. Na mimi pia nimepata ndoto mama. Kweli sasa mapacha amepata ndoto. Mama kasema, hapana, hizo ni ndoto.
Msione hivyo, baba anawapenda sana. Mama, tunajua anatupenda sana, lakini nimepata hofu kwa kuhusiana na hizo ndoto. Hiyo si ikaisha. Sasa mama kizee akarudi akasema, Jidenna, jua kwamba kwa sasa umebakisha siku ngapi? 3 peke yake. Uende ukawatoe kafara watoto wako. Usipowatoa kafara, mimi mwenyewe nitakuja, kitakachotokea kitakuwa kibaya zaidi. Baba akasema haitawezekana, siwezi kuwatoa kafara. Alivyosema hivyo, mama kizee akatoweka zake. Baba analalamika pale akasema, nifanye nini? Lazima tu niwatoe kafara watoto wangu, maana nisipowatoa kafara kitakuwa kigumu zaidi. Sasa siku yenyewe ya birthday ya watoto wake ikafika. Ilivyofika watoto wamefurahia sana, wanasogea pale na kuangalia keki pale, wakamshukuru baba tena na mama, wakaanza kuikatakata keki. Wakiwa wanakata keki, kuna mwamba alikuwa sasa amepewa mission pale, akaanza tu kutupa pesa. Alivyotupa pesa, wa kwanza sasa akaanguka chini. Mama akaanza kupata hofu akasema, haitawezekana, mtoto wangu kipi kimekukuta? Sasa hebu tuangalie mtoto wangu. Wa pili naye akaanguka chini. Kweli kafara imeanza kutolewa pale. Upande wa pili sasa tunaona mjomba wa Aifani akaja haraka haraka akiwa anakimbia pale kwa Aifani. Anasema, Aifani, kuna kitu ambacho nataka niseme. Sema. Unajua kuwa sasa Jidenna amepoteza watoto wao wake wawili, wamekufa. Sister wa Aifani akawa analia sana, lakini Aifani anacheka. Si nilikuwa nakwambia yeye anahusika na kifo cha baba yetu na kifo cha mama yetu, tena amewatoa kafara watoto wake kisa utajiri wake. Kuna siku atajutia anachofanya. Ni nani anabakiwa sasa? Ni mkewe, naye atamtoa kafara. Ilikuwa ni majonzi sana. Mama huku nyumbani analia sana kwa kupoteza watoto wake, na alikuwa amekaa kipindi kirefu bila kupata watoto. Ghafla wale watoto wakatokea pale. Mlinzi na mfanyakazi hawajajua ya kwamba kuwa pale mizimu ya watoto imerudi. Ilivyoingia pale nyumbani ikazunguka pale nyumba ikiwa inasema, baba, tumekuja kulipiza kisasi, ukatutoa kafara sisi na ulikuwa unatupenda sana. Wakaona baba hayupo kwenye ile nyumba, ikabidi warudi tena hapa mlangoni waondoke. Walivyokuja sasa hapa, Haifan alikuwa anafuta pale bangi na kunywa pombe haraka haraka aone kama anaweza punguza mawazo. Ghafla mabinti wakamtokea. Alipogeuka nyuma kaona mabinti wametokea. Vipi, mmekuja kufanya nini? Mbona mko hapa mnafanya nini? Akakumbatia pale. Ni kama tu amesahau kuwa sasa wamekufa. Sasa mmekuja kufanya nini? Hapana, tumekuja hapa kukuambia wai pale mgeni haraka haraka, maana baba ametutoa kafara na anataka kutuzika haraka haraka, na sisi hatutaki kuzikwa, maana tunataka kulipiza kisasi. Harakisha uzuie mazishi yetu. Haifa ni kweli anashangaa sana, baba ndiye katoa kafara. Haifa ni kweli akaanza kulia akiwa mwenyewe. Ikabidi sasa wasimulie pale wadogo zao kuwa baba ametoa mabinti zake kafara kisa utajiri wake. Haifan ameumia sana hadi akakosa nguvu za kutembea mwenyewe. Ikabidi madogo zake sasa waanze kumsaidia wamfikishe pale nyumbani. Baba anaonekana akiwa anaendesha gari, akasema haitawezekana, sitafanya mazishi. Ghafla sasa nafsi za watoto wake zikatokea pale ndani ya gari. Baba kuangalia kwenye kioo akaona kweli mabinti zimetokea, ikampelekea kufanya ajali. Alipofanya ajali akarudi pale nyumbani akasema nimefanya ajali tena mara ya pili. Mke akasema haitawezekana, imekuwaje? Nimeona wale watoto wakiwa ndani ya gari, sijui sasa ikawaje, nikaona nimefanya ajali. Sasa ajali si imekuwa ya pili. Mume wangu, kuna kitu ambacho unanificha. Mama ndiye amejua kuwa sasa mume kuna kitu ambacho anamficha. Ghafla tunaona nafsi za wale watoto mapacha wamekuja pale chumbani wakiwa wanacheza kwenye kitanda. Baba alivyoingia, watoto wanamuona lakini baba hawaoni. Ghafla akatoweka zao, baba akaanza kuweka kitu sawa. Ghafla sasa yule mama kizee akaja akasema, hakikisha mabinti wameenda sasa. Akatokea pale kwa Aifani, wakamwambia Aifani aje hapa mjini, asikubali kufanya mazishi ya watoto, na mimi nataka ufanye mazishi haraka haraka, maana usipofanya hivi sasa watoto watakuja kulipiza kisasi. Ng'amba kadai kuwa ataenda kufanya mazishi baada ya siku 3. Ilikuwa ni ngumu sana. Mama hapa mjini sasa anaikumbatia pale picha ya watoto wao sasa wake sasa, akawa anaangalia akalia sana, akasema mbona sasa ikawa hivi? Nani kawa watoto wangu? Inaonekana kuwa sasa mama hajajua kuwa sasa baba ndiyo anayehusika sasa na kifo cha watoto wake. Hapa mlinzi akawa amefungua geti. Aifani akaja mjini akasema, yupo wapi Jidenna? Yupo wapi Jidenna? Ako hapa nyumbani. Ajua kwamba kwa sasa yeye ndiye akamua mama yangu, akamua baba yangu, tena ameongeza kawaua sasa mapacha zake. Haitakuwa sawa. Mimi ataniona, nitamkata kama nyama, nitamkata ataniona. Nikimkuta kwenye nyumba nitamkata ataniona. Ghafla sasa akaondoka. Kweli mama ndiye akafungua kujua kweli kuwa baba anaweza kuwa sasa anawatoa watoto wake kafara.
Sasa ghafla mlinzi akawa anaangalia mfanyakazi akasema, vipi, ilikuwaje? Baba anahusika sasa na kuwatoa kafara watoto wake. Wakashangaa sana. Baba alivyokuja jioni, mama kasimama kasema, Haifan alikuwa hapa. Akasema kuwa sasa wale watoto wetu wamemtokea, wakasema kuwa wewe ndio ukawatoa kafara. Mume wangu, kwa nini ulifanya hivyo kweli? Kwa nini ukamtoa kafara mama yako na baba yako? Kwa nini kweli? Una mambo ya ushirikina? Mama kasema hapana, ni huzuni tu, alikuwa anakudanganya, siwezi kufanya hivyo mke wangu. Baba ikabidi aongope pale. Baba alivyokuwa amelala mwenyewe, ghafla anaangalia akaona watoto wake sasa nafsi zimekuja. Baba anashuka, mbona mko hapa? Simende kaburini. Baba, tumekuja hapa maana umetufanyia vibaya sana. Tulikuwa tunadhani unatupenda sana, lakini hujatupenda hata na siku moja. Tumekuja hapa kulipiza kisasi. Wanamnyonga pale, baba anapiga sauti sana, nimekufa, nimekufa, mama Kizee nisaidie. Baba kweli anaogopa sana kwa sababu alivyofanya ni vibaya sana. Alivyoangalia pale sasa, mama Kizee akaja haraka haraka akazuia hizi nafsi za hawa mabinti wakatoweka zao. Mama amesikia sauti ikabidi aje. Kauliza, sasa mbona unapiga sauti? Unapiga sauti ya nini? Baba kimya tu. Mama alianza kuwazawaza akasema inawezekana kuwa sasa hapa kuna mauzauza. Ghafla mama Kizee akawa anaongea sasa na Jidena. Sasa mama kaingia akasema, vipi unaongea na nani? Nasikia tu naongea na mtu. Hapana, mimi najiongelesha tu, ni huzuni. Huzuni ya nini? Mama hana uwezo wa kuona bibi Kizee, lakini bibi Kizee anamuona huyu mama. Sasa mama alianza kushusha mambo akasema, kwa jina la Yesu namuomba Mungu wangu. Mama Kizee akasema, mtoe hapa, ngambie anyamanze, maana ananichoma vibaya. Ngambie anyamanze, mimi naungua. Ikabidi baba sasa amnyamazishe mke, akasema toka hapa, ondoka haraka haraka. Anampiga sasa, mama akaondoka. Jidena pale akaufunga mlango. Akaja akasema, mama Kizee, nimemtoa kafara mama yangu, nikamtoa kafara baba yangu, nikatoa kafara sasa watoto wangu, na unataka nifanye nini? Nataka wazikwe, nitawazika baada ya siku 3. Si nilikwambia hivyo? Sasa mama Kizee akasema, Jidena, sema kidogo, maana mke wako anakuchungulia. Kweli Jidena kaja kuangalia kaona mkewe alikuwa anamchungulia. Inaonekana sasa pale kijijini Jidena wameenda tu wa Aifani na wakina Aifani wote sasa wadogo zake wamempata wakamfunga kamba wakamleta pale kijijini, akatubu kwa sasa akamuoa mama yake, akamuoa baba yake tena na watoto wake, lakini anaomba msamaha. Kumbe watoto walivyokuwa wamesimama pale kwa nafsi walianza kumnyonga baba yao, baba kafa, wanamnyonga haraka haraka, baba kafa. Akasema, baba, tunataka tukunyonge. Baba akasema, naomba msamaha watoto wangu, msininyonge. Hii ndio mwisho wa movie, yani baba amekufa. Bye bye.